Padre Apolinarius Kiondo, mpendwa Padre Gasto, katibu wa askofu, mpendwa frateli wetu Zawadi, wapendwa watumishi wa misa, wapendwa kamati tendaji ya parokia hii teule ya Yesu Mkombozi hapa Kilimamswaki, wapendwa halmashauri ya walei parokia, wapendwa utoto wa Yesu na watoto wote, wapendwa wanakwaya, wapendwa mashirika ya kitume na vyama vya kitume, wapendwa vijana wetu tunaosali pamoja, wazazi, wakina baba na wakina mama, wapendwa vyombo vya habari na hasa Catholic Moshi Online TV na wengine wote tunaosali pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 32 ya mwaka C, lakini pia tunaadhimisha kutabarukiwa kanisa kuu la Lateran lililowekwa chini ya ulinzi wa Yesu Kristo Mkombozi. Na hivi leo pia ni sikukuu ya parokia yetu teule ya Yesu Mkombozi hapa Kilimamsaki. Tumpe Mungu sifa na utukufu. Mafundisho ya siku hii ya leo tungeweza kuyaweka tu katika muhtasari wa vipengele vitatu. Mafundisho ya leo yanayoguza hii Jumapili ya 32 ya mwaka C, na hapo hapo sherehe ya kutabarikiwa kanisa la Lateran lililowekwa chini ya ulinzi wa Kristo Mkombozi, tungeweza kuyaweka mafundisho haya kwa muhtasari tu katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, fundisho la kwanza ni hili: sisi tunaotembea katika hili kanisa la Kristo, kanisa la hija, mahujaji katika matumaini, tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu ili tumjue, tumpende, tumtumikie na baadaye tukaishi naye mbinguni. Hilo ningewaomba na ningetamani liwe mbele yetu daima, liwe katika mioyo yetu, katika mioyo yetu na tafakari zetu za kila siku. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu akatuumba? Ni kwa nini Mwenyezi Mungu akaniumba mimi? Aliniumba ili nimjue, halafu nimpende, nimtumikie na baadaye. Hili ni la maana sana. Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na baadaye twende tukaishi naye mbinguni. Kumbe ni imani yetu kuu kwamba pamoja na changamoto za hapa duniani tunapopita katika hili kanisa la hija kurudi nyumbani kwetu, pamoja na changamoto zote, mateso yote, madhulumu yote, tujue kwamba baadaye tutakwenda kuishi na Mungu milele. Ni lazima tuangalie kule mbele, tuone kwamba sisi si watu wa kuishia katika matembezi haya. Tuko lazima ni watu wa muhimu sana. Kama tutaviona baadaye, wa ulimwengu mwingine unaokuja, ulimwengu wa umilele. Kumbe hilo lazima liwe katika mioyo yetu na katika safari yetu. Haijalishi tumepata changamoto gani, mateso gani, madhulumu gani, tujue daima kwamba pamoja na hayo sisi tunaalikwa tuvumilie haya yote, maana tunapita kwenda kuishi na Mungu kwa milele. Kuna ufufuko wa wafu tunahakikishiwa katika masomo ya leo. Wale ndugu saba katika kile kitabu cha pili cha Makabeo kama alivyotusomea hapa.
Msomaji amesoma vizuri tu kitabu cha Makabeo wa pili sura ya 7, sura ya 7 mstari wa 12, 19 na mstari wa 9 mpaka wa 14. Sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa pili na wa 9 mpaka wa 14. Waliweka wazi hawa vijana wetu wapendwa, hawa vijana 7 na mama yao waliweka wazi kama alivyosoma. Ilitokea kwamba ndugu 7 pamoja na mama yao walikamatwa kwa amri ya mfalme na kuteswa sana kwa mijeledi na mapigo ili kuwashurutisha kuonja nyama marufuku ya nguruwe. Naona kisa kiko hapo tu cha mateso. Naona kisa cha mateso yuko hapo kwenye hicho kitabu cha Makabeo sura hiyo ya 7. Yaani kwa nini wale ndugu 7 pamoja na mama yao, kwa nini wauawe? Waliteswa sana. Ndugu 7 pamoja na mama yao walikamatwa kwa amri ya mfalme na kuteswa sana kwa mijeledi na mapigo ili kuwashurutisha kuonja nyama marufuku ya nguruwe. Sasa mimi daima naposoma hapa nasema, kwani shida iko wapi? Kwa nini yani walikatazwa wasile nyama ya nguruwe, basi na wao wanakuwa wanashikilia hiyo amri, yani kwa uaminifu wa ndani kiasi hicho mpaka wanauawa mmoja baada ya mwingine. Shida iko wapi? Mbona huku watu wanapenda sana si kitimoto hicho? Sasa kuna shida gani ya kitimoto? Watu wanauawa kwa ajili ya waliambiwa sile kitimoto. Yaani kwa nini waseme tu jamani, kama ni kitimoto tu, mambo ya kawaida. Yaani tutapitaje huko barabarani hiyo harufu? Yaani tuonje kidogo. Kitimoto ni sehemu ya maisha yetu. Kitimoto. Lakini yani inafurahisha kwamba wanasema yule wa kwanza, yule mnenaji wa kwanza wa wale vijana alisema, watuuliza nini? Watuuliza juu ya nini? Watuuliza nini juu yetu? Sisi tupo tayari kufa kuliko kuzivunja amri za wazee wetu. Naona eh? Ehe, sisi tuko tayari kufa kuliko kuzivunja amri za wazee wetu. Na amri za wazee wao ni wapi? Ni zipi hizo? Ni marufuku kula nyama ya nguruwe, kwa sababu kulikuwa kuna sababu nzuri wasile nyama ya nguruwe, kwa sababu alikuwa ni mnyama wa kutoka kwenye yale makabila ya jirani ambayo hayakuwa, bila shaka walikuwa wanatumia hizo nyama kwa ajili ya kufanya nini, kama tunavyofanya huku kwetu. Sasa wazazi wao wakawaambia, msile nyama hizi, pamoja na kwamba nguruwe wako kwenye mazingira yetu, kamwe msile nyama ya nguruwe. Na wakashikilia pale pale, wakashikilia pale pale. Yule kijana wa pili alisema, wewe mtesaji, unatutesa, unatuondoa katika maisha ya sasa kwa mateso makali namna hii, lakini Mungu wa ufufuko atatufufua sisi tuliokufa kwa ajili ya amri zake. Tunakufa kwa ajili ya kushika amri za wazee wetu ambazo pia ni amri za Mungu kwa kadiri yetu sisi wana wa Israeli. Kwa hiyo namwambia, unatuondoa katika maisha ya sasa kwa mateso, lakini Mungu wa ulimwengu atatufufua sisi tuliokufa kwa ajili ya amri zake. Tuliokufa kwa ajili ya amri zake, hatatuacha, atatufufua sisi. Sasa hapa anaashiria hawa vijana wetu wanaashiria ufufuko wa wafu, uzima wa milele. Unaona huku ni mbali kabisa kwenye Agano la Kale, kwenye kitabu cha Makabayo. Lakini hawa vijana wanaashiria kuna Ufufuko wa wafu, hata kama tutakufa. Anasema Mungu wa ulimwengu atatufufua sisi tuliokufa kwa ajili ya amri zake. Anaashiria ufufuko wa wafu, anaashiria uzima wa milele. Lakini kinachonifurahisha zaidi hapa, ndugu zangu, wanatoa ushuhuda hai wa imani yao, ushuhuda hai wa imani yao kwa Mungu. Mungu kwa njia ya wazee wetu alisema tusile nyama ya, na wao wanasema tutakufa. Yule watatu, unajua alisemaje? Alipomkaribia yule mtesaji, yule watatu akafungua mdomo wake, akainua mikono, akamwambia, mimi niko tayari kuviacha hivi mikono na mdomo huu nilipewa na Mungu, na sasa naacha, yeye atajua namna ya kunivisha upya. Ehe, katika ulimwengu wa ufufuko. Naona walivyo na imani, lakini cha ajabu ni imani inayoangalia mambo ya mbele sana. Mambo ya ufufuko wa wafu tumekuja kuyaelewa vizuri. Yaani imani kwanza sio kuelewa tu, tuseme imani kwa ufufuko wa wafu tumekuja kuielewa na kuiamini zaidi mpaka sasa katika Agano la Kale, kutokana na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni limbuko kwa wale wote waliolala katika Bwana. Tuko pamoja? Sasa lakini unaona hawa vijana saba na mama yao katika hii kitabu cha Makabayo, yaani wanaanza kutabiri kwa maisha yao kwamba kuna mambo makubwa yanayokuja. Maisha sio haya tu, niondolee huu mdomo, niondolee na hii mikono, lakini Mwenyezi Mungu ataifufua, atajua namna ya kuifufua katika ulimwengu wa wafu. Nani aliwaeleza hayo mambo mazito hivi yaliyokuwa yamesitirika katika moyo wa Mungu, katika mpango wa Mungu, na ameyafunua tu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na hasa siku ile ya ufufuko na baadaye mambo ya ajabu. Sasa ushuhuda hai. Sema, yani wewe ondoa kila kitu. Wewe unatuondoa, Nasema wewe unatuondoa katika maisha ya sasa kwa mateso, lakini Mungu wa ulimwengu atatufufua sisi tuliokufa kwa ajili ya amri zake, kwa ajili ya amri zake, kwa ajili ya kutolea ushuhuda yale aliyotuambia tusi. Sasa mimi nikajaribu, nilipokuwa na tafakari na kuandaa mahubiri haya, nikatafakari. Sasa Mungu si yule yule. Mungu si leo jana na ni jana leo na milele. Si ndio? Si ndiye ametuambia kwamba amri zile za Mungu si tunazifahamu? Ya kwanza, Bwana Mungu wako usiabudu miungu mingine. Mimi Bwana Mungu wako usiabudu miungu wengine. Usi ni amri ya Mungu, usi. Na sisi hapo namna gani? Hebu tujiulize, usi. Na sisi tunafanyaje? Tuna. Ehe, usi. Na nyinyi? Yaani Mungu anasema usi, yani usiabudu miungu mingine, marufuku, usi. Na sisi? Aha, uko vizuri hapo. Mungu anasema usi, na nyinyi mna, na sisi tunafanya nini? Si kweli. Wengi hapo mama sio kama usi, hako hapo. Nyinyi mnafahamu, baba paroko nafahamu ulimwengu wako huku. Usi. Tuseme ukweli tu ili Mungu atusamee, useme uongo. Usi abudu Mungu wengine, usi. Tujipongeze. Sasa hapo nikajiuliza, kweli hawa vijana wa Makabayo na mama yao hata hawajafahamu kwa uhakika habari na imani ya ulimwengu wa ufufuko. Nani aliwainua hivyo Wakaweza kufa wote saba na mama yao, wakitetea tu kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa njia ya wazee wetu alisema musile nyama ya nguruwe. Hata kama sasa hivi mnapenda sana kitimoto, sasa mjue kwamba ilikuwa na maana nyingine huko, na Mungu akasema wasile, na wakashikilia pale pale. Hata kama kitimoto ni tamu, lakini Mungu amesema usifanye nini? Ehe, na Mungu akaja sasa akatuambia mpaka leo mambo mengi tu anatuambia, ndimi Bwana Mungu wangu, amri ya tano na sisi tuna ya sita na sisi tuna ya saba tuna tusi, na sisi tuna. Haya, hii mnasema tu kwa furaha, mnafikiri ni fadhila. Mimi nikafikiri ni fadhila. Sasa Baba Paroko, ni lazima mafundisho haya yatualike kwa tafakari kubwa, tafakari ambayo itapelekea kwenye mabadiliko, na hasa tunapokuwa kwenye huu mwaka mtakatifu. Mwaka mtakatifu, kufuata amri za Mungu ni alama ya utakatifu. Kutoa ushahidi juu ya amri za Mungu ni alama ya utakatifu. Kutoa ushuhuda juu ya mafundisho ya katekisimu ya Kanisa Katoliki ni alama ya utakatifu. Kutoa ushuhuda juu ya mafundisho ya kanisa ni alama ya utakatifu. Wewe kijana unataka kuanza sasa maisha ya ndoa, kuna utaratibu. Usichukue binti na kuishi naye tu huko nyumbani, hiyo hairuhusiwi. Yaani mnatenda madhambi. Sasa kufuata amri zilizowekwa na Mungu, taratibu zilizowekwa na katekisimu, taratibu zilizowekwa na mafundisho ya kanisa ni alama ya utakatifu. Na hivi ni waombe katika kipindi hiki cha mwaka mtakatifu, kipindi hiki cha sinodi ya kwanza ya Jimbo Katoliki Moshi 2023 2026, kweli ninaomba tujitahidi kuiga huu mfano wa ushuhuda, kutoa ushuhuda wa imani yetu kwa ajili ya mambo makubwa zaidi, kwa sababu kama tulivyosema, Mungu alituumba ili tumjue, na mwisho twende naye mbinguni, na tuongezee, twende naye mbinguni na kuishi naye milele, na kuishi naye milele yote, kuishi naye milele, maana milele haina mipaka. Ukiambiwa ueleze umilele, utaeleza hapa, utasimama milele, uende, utaenda uende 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 uende, utaanguka hapa. Huwezi kueleza umilele ni vitu gani. Sasa sisi tumeumbwa ili tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie na baadaye tuende tukaishi naye kwa milele yote. Kama ndio hivyo, ndugu zangu, ni kwa nini tusiishi mafundisho, tusiishi amri za Mungu, mafundisho ya katekisimu, mafundisho ya kanisa? Kwa nini tusiishi amri za Mungu na kuzitolea ushuhuda wa kimaisha? Kuzitolea ushuhuda. Sasa sijui kwa mfano hapa kuna kijana ambaye kwa kweli amesimama imara, amesema mimi nataka kuchukua maisha ya ndoa, na mimi kwa kweli najitunza katika maisha ya usafi, ya uadilifu mpaka nifunge ndoa, na nitakwenda kuandikisha ndoa kwa baba paroko na mchumba wangu kama ilivyo. Sitaingia katika tendo la ndoa mpaka siku ya ndoa. Kuna kijana yote hapa anaweza kutoa ushuhuda? Yupo? Hakuna, nasema hapana. Haya, basi jipongezeni kama mupo, jipongezeni. Ambapo yani hamjaanza kuishi wenyewe, mnajichukulia tu mambo yani mnavyopenda tu. Alafu hata ukiambiwa umekosea ukubali, ukiambiwa utubu ukubali. Haya, hakuna yani ushuhuda utakuwa wapi? Kumbe ndugu zangu, ni vizuri tujifunze kwa hawa watoto, kwa hawa vijana saba pamoja na mama yao. Mimi napendezwa sana ushuhuda juu ya imani yao. Ushuhuda Ushuhuda hai juu ya imani yao kwa Mungu. Yaani tunamwamini Mungu wetu, alituambia tufanye hivi. Kumbe hilo fundisho hilo ni fundisho la maana sana, na tena tunapokuwa pia tunafanya sherehe ya parokia yetu siku hii ya leo, nyinyi ni parokia changa, ni lazima mjiunganishe sana na Kristo Mkombozi. Amekuwa mkombozi wetu kwa sababu aliyatii mapenzi ya Mungu. Aliyatii mapenzi ya Mungu. Pale msalabani walimwambia teremka. Teremka, ukiteremka tutajua kwamba wewe ni nani? Ni mwana wa Mungu. Aliteremka. Kwa sababu baba yake alikuwa ameshamwambia atimize mapenzi yake, naye anatoa ushuhuda kwa kutimiza mapenzi ya baba kwa kubaki msalabani. Angeteremka msalabani, angekuwa amevunja, yani ameharibu mpango wa Mungu, mapenzi ya Mungu kwake, uokovu wake ungepotea na uokovu wa wanadamu wote ungefanya nini? Akasimama pale akatoa ushuhuda wa mateso kwamba hivi ndivyo Mungu anavyotaka. Akatangaza mapenzi ya Mungu pale. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ni muhimu sana. Lakini fundisho la pili ni hili. Katika Injili Yesu anatufundisha na anaweka tena wazi kwamba wafu hufufuliwa na kuingia katika ulimwengu wa ufufuko, na huko hawafi tena, huishi kama malaika, huishi kama Mungu wa milele. Mungu ameweka tena wazi hilo. Ameliweka wazi hilo vizuri sana, na ndio fundisho letu la pili. Sio tu kwamba ni kule kwenye Agano la Kale ambapo hawa vijana wetu saba na mama yao wanaashiria hicho ambacho Bwana Yesu anakisema leo. Wanaashiria Agano Jipya kwa mbali. Uone walivyokuwa watakatifu. Hawana, yani walikuwa wajaona mambo haya kwamba yapo duniani, lakini wanaashiria wako tayari kufa kwa ajili ya mambo ambayo yako mbali. Yani kweli ni watu wa pekee, walikuwa wamejawa na imani kweli, walikuwa wamejawa na tumaini la Mungu, tumaini la umilele kwa namna ya ajabu sana. Sasa Yesu anaweka wazi hilo leo, lile ambalo wale vijana saba na mama yao walikuwa wanaliashiria kwa mbali, wanalitolea ushuhuda kwa kifo chao. Leo Yesu anasema kwamba anatuthibitishia kwamba wafu hufufuliwa na kuingia katika ulimwengu wa ufufuko, na huko hawafi tena, bali huishi kama malaika, huishi na Mungu milele. Hapa inakujaje? Mesikia ile simulizi la Masadukayo. Masadukayo kilikuwa ni kikundi kimojawapo ambapo wanapinga sana mafundisho ya Yesu. Walikuwa wanayaona magumu na walikuwa wanataka sana kuona mambo kidunia dunia hivi tu kama yalivyo hapa duniani, yani tunavyoishi. Hawakuweza kuinuliwa au kujiinua kwa imani na kwa tumaini la milele kama wale vijana. Sasa walikwenda kwake wakamwambia, Bwana Yesu, naomba mnisikilize, maana hapo pia kuna tatizo kwenu. Naomba mnisikilize. Bwana Yesu, Musa alitufundisha kwamba iwapo mtu ameoa alafu akafa akamwacha yule mke wake hana mtoto, kaka yake, ndugu yake kule nyumbani afanye nini? Amuoe nani? Yule mama. Jamani, tutembee vizuri basi tujifunze hapo. Walimwambia Masadukayo ni watu ambao walikuwa ni watu ambao hawana imani sana kwa mafundisho ya Yesu. Sasa hawakuwa wanaelewa maana mafundisho yake yalikuwa yanaonekana magumu, na alikuwa yanaonekana magumu sana kwa sababu hawakuwa wanapenda kuwa na imani kwa mambo ya Mungu na kuwa na matumaini kwa mambo ya Mungu. Walikuwa wanapenda mambo, kuyaona mambo tu kama yalivyo pale kwenye uso wako. Sasa wakamwambia, we Yesu, Musa alitufundisha kwamba iwapo kijana mwanamume ameoa mke alafu akafa akamwacha yule mwanamke, kaka yake hapo pembeni amuoe ili awe na mtoto, si ndio? Sasa akamwambia, sasa ilikuwa hivyo. Wa kwanza yule mtu alimuoa mke wake akafa akumwacha mtoto. Basi kama Musa alivyotufundisha, ndugu yake wa kwanza akamuoa yule mwanamke naye akafa hana mtoto. Akaja wa pili akamuoa yule mwanamke naye akafa hana mtoto. Akaja wa tatu akamuoa yule mwanamke naye akafa hana mtoto. Akaja wa nne akamuoa yule mwanamke akafa naye hana mtoto.
Wakaja watano, akamwoa yule mwanamke akafa, hakuacha mtoto. Akaja wa sita, akamwoa yule mwanamke akafa, hana mtoto. Akaja wa saba, akamwoa yule mwanamke naye akafa, hana mtoto. Swala. Ameolewa yule mama ameolewa na wanawake wangapi? Wanaume wangapi? Sasa anamwambia, sasa wewe unaposema kwamba kuna ufufuko, kuna uzima, kuna ufufuko wa wafu. Katika ufufuko wa wafu, huyu mwanamke atakuwa wa nani? Maana wale wanaume wote saba walifanya nini? Si watampigania? Si kutakuwa tena huko kupigania tena mwanamke? Yule wa kwanza anasema huyu ni wa kwangu, wa kwanza, wa pili anasema ni wa kwangu, wa tatu anasema, wa saba anasema msimguze ni wa kwangu. Si kutakuwa na kumpigania yule mwanamke? Wanaume wangapi wanampigania? Hayo ni mawazo potofu. Ya wapi? Ya duniani. Safi kabisa binti yangu. Ya duniani, wako hapa tu. Wanaona mambo ya Mungu hapa hapa tu. Yaani hawataki kuinua mioyo waone kwamba tuko na mmoja hapa kwa kweli ambaye si wa ulimwengu huu. Walikuwa wanachukulia Masadukayo, walikuwa wanachukulia mambo pale pale kirahisi tu. Sasa Yesu pale anawainua, anawaambia kwa kweli hapo mmekosea sana. Mmekosea. Yaani katika ufufuko ni kweli kuna ufufuko wa wafu. Katika ufufuko wa wafu, katika ufufuko wa wafu, katika ufufuko wa wafu wanapofufuka wanaingia katika katika ufufuko wa wafu, wanaingia katika ufufuko, wanaingia katika hali ya katika hali ya ufufuko, wana wa ufufuko. Yaani wafu wanapo katika wafu wanapotoka katika wafu, kuna ufufuko wa wafu kwa waliokwisha kufa, waliokwisha kufa hapa duniani, na wanafufuka kuingia katika ulimwengu wa ufufuko. Ufufuko wa wafu upo, wanafufuka kuingia katika ulimwengu wa ufufuko, ulimwengu wa ufufuko. Kule hawafi tena, kule hawafi tena. Hakuna tena kuoa wala kuolewa. Kule wanaishi tu kama wanani? Wanaishi kama wanani? Wanaishi kama malaika, wanaishi kama malaika. Malaika wakija hapa tutawaona. Malaika ni nani? Semeni kwa sauti watoto. Malaika ni wanani?
Malaika ni viumbe vya Mungu vilivyo roho, wenye akili na utashi.
Wanaonekana ni viumbe lakini vina uhai. Ndiyo, vina uhai, vina uhai kabisa, vinatumwa na Mungu, ni wajumbe wa Mungu. Kumbe kule katika ulimwengu wa ufufuko, tuna ulimwengu wa ufufuko, watu wanaishi maisha kama malaika, maisha yanayofanana na Mungu, wanaishi milele. Kwa hiyo Yesu hapa anapiga muhuri katika ulimwengu wa ufufuko. Ulimwengu wa wafu upo, ulimwengu wa ufufuko wa wafu upo, na watu wanaingia katika ulimwengu wa ufufuko. Wafu watafufuka na wataingia katika ulimwengu wa ufufuko. Katika ulimwengu wa ufufuko wanaishi kama malaika, hawafi tena, wanaishi kama Mungu. Sasa ndugu zangu, somo hapa ni lipi? Ni hili kwamba tuishi kwa tumaini la ufufuko wa wafu. Tuishi kwa tumaini la ufufuko. Wale waliokwisha, wale wanaoishi vizuri hapa, hata kama wamekufa, watafufuka. Kuna ulimwengu wa ufufuko, watafufuliwa na wataingia katika ulimwengu wa ufufuko. Watafufuliwa. Kuna ulimwengu wa wafu kufufuliwa, waingie kwenye ulimwengu wa ufufuko, na huko wataishi pamoja na Mungu. Tuwe ni watu wenye tumaini la maisha yajayo.
Hapa ni muhimu sana. Tusiishi tu, tunapaswa kuishi kama watu wa matumaini. Tumaini, tumaini la juu sana. Ehe. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei kuu 2025. Semeni vizuri hapo. Jubilei kuu 2025. Mahujaji katika matumaini. Mnajua mnasema kitu kizito sana hapa. Ndio mafundisho ya leo. Mahujaji katika matumaini. Mahujaji ni wanani hao? Mahujaji ni wanani? Ni sisi. Tunahiji, tunapita, lakini tunapitaje? Tunapitaje kama watu ambao tu ni yani ni kama mbuzi tu, kama ng'ombe tu, tunaweza kufa na tunaishia, au inakuwaje? Mahujaji katika ni matumaini gani kweli? Hebu aniambie ni matumaini gani? Matumaini gani? Matumaini ya ufufuko, matumaini ya heri ya milele. Ni matumaini ya heri. Tena kila kwenye ile sala Baba Yetu, baada ya sala Baba Yetu huwa tunasali pale matumaini yenye heri. Kila kwenye misa tunataja hiyo phrase, hiyo sehemu hiyo, matumaini yenye heri. Ndio hayo tuishi kwa matumaini. Watu wa matumaini, si kwamba tu ni ya kuamka kesho na kesho kuna mbuzi anayechinjwa, tutakula nyama, tutakula kisusio. Ehe, matumaini makubwa zaidi, kwa sababu baba akisema jioni basi tulale vizuri, alafu kesho tutamwangalia huyo mbuzi hapo, basi tutamkata hapo asubuhi, alafu tutakunywa supu na ingine, basi mama utaangalia tena mchana tena tutakunywa tena mtori na jioni basi nyama. Hapo wote mnatabasamu, si ndio? Hapo kuna matumaini. Sasa kuna sisi wa Kristo tusipokuwa watu wa matumaini tutaishi kwa taabu sana. Kwa taabu kubwa sana hapa duniani. Kuanzia na askofu, kuanzia na Baba Mtakatifu, kuanzia na padri, wote tutaishi kwa shida sana. Ni lazima tuwe watu wa matumaini. Tumaini lenye heri, tumaini la maisha yajayo, tumaini la umilele, tumaini la kuishi kwenye ulimwengu wa ufufuko pamoja na Mungu kwa milele yote. Tusiwe kama wale Masadukayo. Hilo ndugu zangu nawaomba. Tulipokuwa tunakuja baba paroko, tulipokata kile kibao tu pale kimeandikwa parokia ya Kilimamswaki Yesu Mkombozi. Yaani tumekutana hapo kuna pikipiki. Mimi wanapenda kusalimia watu. Yaani kila peta napopita nawasalimia watu. Maana wote ni watoto wa Mungu jamani, si ndio? Yaani haijalishi kwamba sijui ni wapagani, sijui ni Waislamu, sijui ni watu wabaya, sijui wanakunywa pombe kali. Mimi nawasalimia, ni watoto wa Mungu. Nawasalimia kwa tabasamu kabisa. Sasa kwa kweli nimemsalimia vizuri kwa tabasamu. Yaani yule hana matumaini yule. Yule yuko kwenye hali mbaya. Yaani he's frustrated. Sasa mimi nimefanya yani kwa uzuri kabisa, nikamsalimia hivi. Yaani kumtakia, yani uwe na Jumapili njema ndugu. Yaani Yesu anakupenda, Mungu anakupenda na sisi tunakupenda. Yaani sasa hana matumaini. Yule ni mtu ambaye ni frustrated, ameshakata matumaini. Na hii ni mbaya. Tukiingia hapo ni mbaya sana. Na Wakristo hatupasi kuingia hapo, maana tuna Yesu, tuna Mungu, tuna kanisa Katoliki ambalo linatutunza sana. Tusikubali kuwa watu wasio na tumaini. Tumaini lenye heri, tumaini la maisha ya umilele pamoja na Mungu. Hii inatusaidia sana katika mpito wetu hapa duniani tunapokutana na changamoto mbalimbali. Lakini ona, Mungu ni mwema. Muulize katibu. Yaani sio uongo. Tumeenda kidogo hapo mbele, sidhani hata kwamba yule mama yuko kwenye misa. Ametokea barabarani amevaa kasuruale kake, yaani na ua jekundu. Ua jekundu amekata tu. Ya ua jekundu. Sasa akatuonyesha hivi, yaani kama karibuni. Na sisi tukamsalimia naye akaendelea kutuonyesha. Ni full of hope, full of joy. Amejawa na furaha, amejawa na matumaini. Lile lingine limenifukuza. Kwenda huko. Usinisumbue. Sasa hii sio nzuri. Ndugu zangu, matumaini ni kitu muhimu sana. Ndicho kinachofanya watu wengi wanajinyonga.
Wanajinyonga, wanajiulia kwenye nyumba. Kuna mmoja hata hapa jimboni kwetu, yani kweli amechoma nyumba na akajichomea kule ndani mwenyewe. Sasa na mke wake akaja, nyumba imeshaungua na watoto. Sasa ni yani ni kuchanganyikiwa, kwa sababu kama umeshaamua kuondoa maisha, kwa nini hata usiende tu kajikonge kwenye jiwe, uache ile nyumba ili mke wako aweze kuitumia na mtoto wako? Amechoma nyumba na kule ndani akachoma nyumba, akajichoma yeye mwenyewe na akachomea vitu vyote kule ndani. Hiyo ni alama amekata matumaini. Sasa msikubali kukata matumaini, tuwe watu wenye matumaini. Baba Mtakatifu Francisco ametupa kauli mbiu nzuri sana. Ninajitahidi sana kuieleza daima katika mafundisho yetu, sijui kama watu wanaelewa. Ni mahujaji katika matumaini. Kuna mambo mengi, changamoto nyingi katika ulimwengu wa sasa. Tunasumbuliwa na walimwengu, tunasumbuliwa na usasa, unatufanya tunakata matumaini. Kuna vita, kuna njaa, kuna kunyanyaswa, kuna kuuawa bila haki. Lakini hata hivyo, mahujaji katika matumaini, mahujaji katika matumaini. Sisi tunaye Mungu, tunasafiri na Mungu wetu, tunasafiri na Yesu, tunasafiri na Kanisa Katoliki lililopambwa na zawadi zote za kutufanya tuwe na faraja katika nini? Katika safari. Yaani kwa mfano hapa, yani waimbaji, yani ule wimbo, yani kuna wimbo mmeimba hapo. Huo wimbo kabisa ndio mnapaswa kuimba kila wakati. Umejawa na matumaini. Yani hata hebu imba ule wimbo ambapo ule wimbo ambao umeimba wa nani, wa ile wa sura, nitazame sura yako. Ni wimbo, ni wakati ule wa nani? Wimbo wa katikati, wimbo wa katikati. Hebu imbeni. Yaani ushibishwe kwa sura yako. Yaani huyo nafikiri ni Mungu eti. Usikuta ni mchumba wako. Hiyo ni ukampeleke ukamwandikie mchumba wako kwenye simu. Yaani kweli huyo ni Yesu, huyo ni Mungu. Yaani umejawa, nifurahishwe. Yaani ukimwangalia tu unapata faraja. Na inapaswa kuwa hivyo. Tuwe watu wa matumaini. Tuwe watu wa matumaini, tena matumaini ya milele, matumaini yenye heri ya kuishi na Mungu milele. Yesu ametuhakikishia kwamba kuna ulimwengu wa ufufuko ambapo watu wanafanana na malaika, wanafanana na Mungu, maana wanaishi kwenye ulimwengu wake kwa milele. La mwisho ndugu zangu, leo pia tunapokuwa tunaadhimisha sherehe ya parokia yetu, na ni siku ya kutabarukiwa Basilika ya Laterano, kanisa kuu la Baba Mtakatifu, ambapo pia kiti chake ni kiti kinachounganisha vitu, kinachounganisha makanisa yote ya ulimwengu. Nafsi yake anapokuwa ameketi pale kwenye kiti ni nafsi ya Petro, inaunganisha kanisa lote la Kristo na lile kanisa la Laterano na nafsi ya Baba Mtakatifu anayeshika nafasi ya Petro, chunga kondoo wangu. Sasa niwaombe, kanisa ni nyumba ya Mungu. Tutunze utakatifu wa nyumba ya Mungu. Tutunze utakatifu wa nyumba ya Mungu. Naomba sana nyumba ya Mungu kuanzia na hapa. Kuanzia na hapa tutunze utakatifu wa nyumba ya Mungu. Hapa mmeshatangazwa parokia, na mnapokuja hapa mjue kwamba tuko kwenye sala, tuwe katika hali ya utulivu, katika hali ya utulivu, katika hali ya uadilifu, katika hali ya uchaji, katika hali ya ibada. Na tukitoka hapa tutoke na kama watu waliojawa matumaini. Tunasema Bwana, yani siku inawezekana tu. Acha hata yani tumeshibishwa na neno la Mungu huko ndani. Tumeshibishwa na mafundisho ya Baba Paroko. Tumeshibishwa na Ekaristi. Unapopokea tu unajisikia tumeshibishwa na nyimbo za waimbaji, zinatuliza moyo. Naona ni lazima mnapotoka nje muwe na matumaini, msiwe kama lile ambalo limenifukuza. Tumsifu Yesu.
Yaani hiyo ni mbaya. Ukitoka kanisani alafu tena kusema kwenda huko, yaani usinisumbue. Unaniambia lazima muwe watu matumaini kwanza wewe mwenyewe na uwape watu matumaini. Tunzeni utakatifu wa nyumba ya Mungu. Kwanza mnapoingia hapa, ile hali ya ukimya, ile hali ya kujikusanya katika Bwana, ile hali ya kusikiliza usikivu kwa neno la Mungu, ile hali ya ushiriki katika maadhimisho. Tumeshawafundisha katika liturujia, kama ni kusimama mnasimama, kama ni kuketi mnaketi, kama ni kupiga magoti mnapiga magoti, kama mnaimba mnaimba wote. Nafikiri mko na baba mzuri hapa, alikuwa paroko wa parokia ya Loerere. Loerere sijui kama mnafahamu iko wapi nyinyi. Loerere ni parokia yetu, ndiko alipokuwa paroko, yuko kule mpakani kabisa na Kenya. Kitu kilichoniguza sana kwenye parokia yake kuliko mahali popote jimboni, nilipokwenda Loerere, parokia ya Bikira Maria Mama wa Matumaini, yaani wote kanisani wanaimba, wote. Kama huo wimbo mzuri ambao waimbaji wameimba hapo, unakuta kanisa lote linaimba. Na linaimba kwa mpango, sio kulia. Si mnajua kuna watu wengine wanalia. Kwenye wanapolia wanapoimba wanalia, alafu wanatuvuruga. Mtu akipita huko nje anafikiri tuko kwenye kilio, tunamzika baba au tunamzika mama. Yaani wanaimba vizuri. Sasa ni vizuri pia, yani tuifanye kanisa iwe ni nyumba ya Mungu, ni nyumba ya sala. Utakatifu wa sala tuuonje kwa uwepo wetu, jinsi tunavyokuwa hapa katika hali ya ukimya, katika hali ya kusikiliza, katika hali ya kushiriki yale yanayoendelea katika liturujia. Lakini pia tuwe hapa, utakatifu wa nyumba ya Mungu tuutunze, tuingie hapa tukiwa na uchaji. Uchaji ni ibada, yani ni uadilifu, ni utakatifu wa moyo. Unajiunga. Yesu hana shida kuingia kwako. Heri walio na moyo safi. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Heri walio na moyo safi, maana watamuona Mungu. Unapoingia hapa, kama unapenda kweli, unatunza kweli utakatifu wa kanisa, kwamba kweli kanisa ni nyumba ya Mungu, na ili kanisa la huku pia Mtakatifu Paulo ametuambia moyo wetu, mioyo yetu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu, ni makanisa ya Mungu. Hata nafsi yetu huku ndani, huyu moyo wetu ni kanisa la Mungu. Je, lina ibada, lina uadilifu, lina uchaji, lina utakatifu, limeandaliwa kumpokea Mungu? Ehe, na hapo pia ndugu zangu mjitunze. Mmefanywa kwa parokia, mumshukuru Mungu sana, tena sana tu, tena sana. Huku ni mbali sana, nilipokuwa kwenda na dereva akaniambia tunapitia njia ya Kikavu, lakini tena tulipoacha ile njia ya kwenda kwa kweli Rundugai, bado tumekuja sana huku. Nasema kwa kweli Mungu Roho Mtakatifu anawajali watu wake. Yaani amekuja mpaka huku akasema tumweke baba wa kiroho huku, tumweke na askofu aje huku na mapadri waje huku, kuna watu wa Mungu. Upendeleo wa ajabu. Upendo wa ajabu. Sasa kama Yesu amewapenda hivyo ndugu zangu, na nyinyi pia naomba muwe vizuri. Mutunze utakatifu wa kanisa. Sio hapa tu utakatifu wa mahekalu yetu. Mkiingia hapa muwe na uadilifu na uchaji, utakatifu. Muwe kweli mahekalu ya Roho Mtakatifu, mahali ambapo mnapokea chakula cha kiroho, chakula cha kimbingu, mnajazwa tumaini lile la heri, tumaini lile la heri. Tunamuomba Bwana Yesu aendelee kutupenda, Bwana Yesu aendelee kutusaidia. Mama Bikira Maria aliye mama wa kanisa linalosafiri aendelee kutuombea. Tumsifu Yesu Kristo.